Mimi ni kwamba hata juzi juzi nilifika kwenye ofisi ya afisa utumishi kuulizia haya madai yangu ya malimbikizo, akanituma faili kule kwenye ofisi ya masijala. Ngaenda nikaomba faili langu, kakuta mafaili ya wastaafu yote yamewekwa kule juu ya kabati kwenye maboksi.
Ukalichukua hilo faili ukampelekea,
Nikamuomba kijana mmoja aliyekuwa pale, akapanda kwenye kiti akafungua boksi kule, akaniletea faili langu.
ukalichukua ukalipeleka wapi?
Sio mimi mwenyewe nilipeleka, alitoka mtumishi pale kwenye ofisi ya masijala, nikamwambia afisa utumishi anahitaji faili langu, akapeleka. Kufika pale na mimi nikawa pale na afisa utumishi sasa, akapekua faili langu, barua zote, barua yangu ya kupanda daraja nakala yake ilikuwa kule kwenye lile faili. Barua yangu niliyoandika ya kukubali daraja iko pale kwenye faili.
Na wewe uliambiwa kwa nini hawakukubadilishia nani mshahara?
Barua ninayo, sijabadilishwa mshahara wala sijalipwa malimbikizo yoyote wala sikupewa.
Kwa hiyo barua zako zipi na zipi ziko kwenye faili?
Iko ya kupanda daraja, ipo ya mimi niliyoandika ya kukubali daraja, iko ya mimi nilipomaliza kuandika barua ya kukubali daraja nikatumiwa taarifa kutoka hapa ofisini kwamba nikokotoe mahesabu nionyeshe kwamba ninadai kiasi gani cha malimbikizo yangu. Nikakokotoa mahesabu nikaandika.
Kwani mna shida gani? Kwani ya maafisa utumishi, wewe maafisa utumishi na elimu mna shida gani? Yaani yeye ndo akufanyie mahesabu wakati wewe ndo unatakiwa kumlipa? Eh? Bana, tusikilizane bana. Walimu, kwani afisa utumishi ofisi yako ina shida gani? Yaani mnaweka milolongo mirefu, alete madaraja akokotoe, afanyaje? Ni kazi yake kukokotoa.
Nimestaafu mwaka jana. Nilipanda daraja tarehe 2017 tarehe 1 mwezi wa 11. Wakaja kunirekebishia ule mshahara tarehe 30 mwezi wa 11 2018. Nikafika ofisini wakanipa maelekezo kuandika barua kudai zile arrears. Nikaandika zile barua nikaambatanisha na viambatisho vilivyotakiwa.
Mwaka gani?
Hiyo hiyo 2018 mwezi wa 12 baada ya kurekebishwa ule mshahara mwezi wa 11. Sasa nilipofuatilia pale utumishi wakasema utalipwa mwalimu huko kwenye system. Nikauliza mbona nasikia mnaanza kulipa kwanza wale wanaostaafu? Wakaniambia hata kama ukastaafu mwalimu hela yako utalipwa tu siku yoyote. Sasa siku yoyote lini? Na mimi sasa hivi nimeshastaafu niko nyumbani. Kwa hiyo sasa sielewi tunalipwa lini hizo hela.
Niliondolewa kwenye payroll mwezi wa pili 2018. Baada ya kuondolewa kwenye payroll 2018 mwezi wa pili, nikaja kurudishwa kwenye payroll 2018 mwezi wa 9.
Waombe malimbikizo ya mshahara.
Sawa, sasa malimbikizo hayo miezi, wewe umeondolewa miezi 7.
Ndio.
Anapaswa kuyapataje?
Huyu hapa nimekumbuka, yani utaratibu ni kwamba ataomba kulipa malimbikizo ambaye ataandika barua.
Kwa hiyo hajawahi kuandika.
Ameandika, bahati nzuri kwenye orodha ya kwake ya kumkumbushia iko hapa,
Ameandika lini?
lakini ili kupata hasa ameandika.
Afisa utumishi.
Naam,
Hili moja la kuondolewa na kurudishwa na kuandika maombi ya kulipwa ule mshahara wa muda ule, si ndio?
ndio, ndio.
Vinapaswa kulipwa kwa muda gani?
Kwa kweli hilo sina jibu
Una barua yake ulimwandikia mwajiri wake wewe kumtaka mwajiri wake amlipe yule mama.
ya kumlipa mama. Kwa vile hizi zinalipa na hazina, tunakumbushia kule hazina.
Una barua yake ya kukumbushia hazina.
Ndio hii hapa.
Umeandikaje? Leta. Sasa wewe unaandika barua mwezi tarehe 24 mwezi wa 11, wewe mkurugenzi, na amekuomba mwaka 2018. Wewe barua ya kuomba asaidiwe ili moja tu la kumrudisha kwenye payroll unaiandika 2020.
Ndio.
Ulistaafu lini?
Samahani mkuu.
Una barua?
Nina nakala niliyopata
Eh.
Nakala ipo na haiwezekani mtu asimamishwe kwenye payroll asiandike barua kwa wakati. Sasa ataandika nini kingine kwa wakati?
Tumeshaelewana.
Na hakuna namna, huyu mama hakukuomba haki zake kwa sababu alistaafu mwaka huo 2018. Kwa lazima alikuomba haki zake. Ukachukua miaka miwili kumkumbusha katibu mkuu utumishi.
Mkuu, naomba radhi kwa makosa haya ambayo tumefanya.
Haya, kaa. Yaani wewe mbunge na mimi ni watu wa kusafiri kwenda kumuomba waziri wa fedha tutoe milioni 171 tuwalipe walimu. Serikali hii. Kumbe ninyi hamkupeleka documents. Hamkupeleka credentials za muhimu ndani ya muda. Maana yake fedha walizoallocate kwa ajili ya budget ya kuwalipa wale ambao wamepanda madaraja kutoka E mpaka F wamezirudisha kama masurufu. Alafu nyinyi mmelala hapa. Wakitaka kuomba pesa ya yale madai yao lazima waanze kuclaim upya, ije kama madeni, wavute kama madeni. And you are here. Unajizungusha zungusha tu kwenye ya maofisi humu. Nataka by Ijumaa saa 4. Sawa? Malimbikizo yote ya walimu waliopanda madaraja, wale ambao waliondolewa kwenye payroll na wakarudishwa na wanastahiki zao. Mnaisikia hoja ya pili, si ndio? Na wale wenye malimbikizo ya kufungasha mizigo wote nataka saa 4. Unasikia afisa utumishi? Uwe umeshapitia nyaraka zao zote na saa 4 waite wote. Kama hana haki muandikie kwa barua, hana haki atakuja ofisini kwangu. Kama ana haki mwambie tuna haki, na kwa barua hii tumeshamwandikia katibu mkuu kwa ajili ya kuidhinisha malipo, tumeipeleka, subiri. Alafu ukishawapa barua zote, kopi ya barua niletee ofisini kwangu, mletee dasi. Hiyo barua yako hiyo tutaichukua sisi, na utaandika barua accumulative kwamba wanaodai ni watu 67, 1 2 3 4, check number kwa kila kiasi. Sisi tutaandika covering letter hapo. Tutaipeleka kwa katibu mkuu kumuomba aharakishe na kumuomba radhi kwa uzembe wenu wa wajibu ambao hamkuutekeleza. Na kwa sababu tumekusamehe na sisi tutawaombea radhi, msamehewe pia huko. Sema asante. Yaani haiwezekani ama wewe ndio umemwajiri yule, yule akaajiri na wale. Kwa hiyo ni kazi yako na wajibu wako kuhakikisha kwamba watu wote uliowaajiri pamoja na adhabu utakazowapa na ukali na kuwafokea na kuwagombeza, wakifanya vizuri tuwape stahili zao. Serikali hii ya Rais Magufuli ni ya kuomba milioni 171. Wewe unajisikiaje mkurugenzi? Haya, kaa bwana. Walimu tumeelewana kwenye hilo? Tumeelewana, si ndio? Tukimaliza tutakwenda huko kwa katibu mkuu. Tukimaliza tutatafuta, tutaenda immediately ndani ya siku 7. Tukipata majibu, bila shaka tutapata majibu ya maandishi. Tutakuja kuambia fedha hizo zinalipwa, zimelipwa, na ninyi mje mseme asante serikali ya Rais Magufuli. Kishindwa kufanya kazi siwatishii, unanijua. Mimi nataka kazi za watu ziende, tusilaumiane. Tumesema huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Mungu awabariki. Na kikao kimefungwa eh? Haya, kwa amani.